Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe chini ya video hii na pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maneno chini ya video hii pia. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika picha hii ni kwamba unamwona mtu mweusi akiwa mikononi mwa maaskari na mtu huyu akiwa amevaa jezi ya magereza yenye namba 178. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba mtu huyu yeye ni Mtanzania. Ni Mtanzania ambaye anaitwa Abdul Rahman Athmani mwenye umri wa miaka 40. Mtu huyu ameweza kukamatwa akiwa na kete za madawa ya kulevya akiwa akijaribu kuingia nchini Indonesia, katika mji ambao upo kaskazini mashariki mwa kisiwa hicho cha Indonesia ambacho kinaitwa Badung. Basi tu ndugu mtazamaji ni kwamba mpaka sasa haijajulikana ni ipi itakuwa hatima yake, ingawa inavyosemekana nchini Indonesia, Indonesia ni moja ya nchi ambayo kidogo ina sheria kali sana ambazo huwa wanazitumia kupambana na madawa ya kulevya. Na adhabu zake nyingi inaelezwa kuwa watu ambao wanaingia katika nchi hiyo wakiwa na madawa ya kulevya mara nyingi huwa wanawezwa kuhukumiwa kifo. Lakini ndugu mtazamaji wangu, kifo chenyewe ni kwamba ni kifo cha kuchomwa na moto mpaka unakufa. Basi ndugu mtazamaji wangu ni kwamba kijana huyu akiwa mbele ya vyombo vya habari, Abdul alionekana akiwa amefungwa miguu na mikono kwa mnyororo maalum. Hivyo unajua hawa watuhumiwa ambao wanakuwaga kidogo ni wa nchi tofauti na sehemu unapokamatiwa, kidogo huwa wanachukuliwa uangalizi maalum, kwa sababu unaweza usijue mtu huyu ni nani au ana uwezo gani. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kama nilivyoweza kuelekeza kwamba usisahau kuacha ujumbe wa maandishi hapo chini, ni nini kijana huyu amekosea, ni nini kifanyike. Asante.